Okay. Lakini mwanzo wa mazungumzo mpaka mwisho wa mazungumzo nimeshindwa kulijua jina lako Malikia.
Oh, naitwa Tina.
Tina, okay, fine. Nitakucheki. Naitwa Jamali.
Ah, asante.
Nice to meet you.
Thank you.
Wow.
Utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako.
Vipi, umefanikiwa au ndio vile vile tuko tunaongea?
Sikia nikwambie, mchumba yule kwanza anaonekana ni mchumba wa kanisa. Kanipa sheria kibao na kanuni kibao na vifungu. Mimi nilichozingatia kwake ni kitu kimoja tu, vile anavyong'ata lipsi zake na vile anavyonieleza. Nimemsikia kwa undani. Nimemsikia kwa undani, alafu nimethibitisha kwamba kweli ukijua udhaifu wa mwanamke na tamaa yake ni rahisi kumpata. Namba hii hapa.
Mwanangu, kama mmeweza kufanikisha afu mwanamke mwenyewe umfahamu afu amepita tu njiani shwa ghafla tu unampata. Hiyo si ya wewe. Mimi nina mkosi itakuwa.
Sikia sasa. Siku zote bahati ya mtende usilalie mlango wazi. Cha msingi hii namba mimi naifuta. Sina shida nayo.
Hivi mwanangu una akili kweli? Sasa hapo wewe si ndio utakuwa shetani mwenyewe, si unamjaribu mtoto wa watu, umechukua namba yake na amekupa sheria alafu mwisho wa siku unafuta namba. Vipi?
Wewe nishakwambia sio rahisi, alafu sio mzuri. Yaani mimi nina wazuri ninawajua kwenye kichwa changu. Tuondoke.
Ndio maana nimesema wanawake unawapata sana wewe.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Kaka vipi? Mbona umerudi hivyo? Huna nguo, huna viatu, yani kiujumla upo uchi. Amekuta nini huko? Kwa nini umerudi uchi?
So mdogo wangu wewe ndio unaona kwamba mimi sina nguo, lakini mimi nipo tu vizuri. Sema tu kuna sehemu nilipita, kuna mzee nikawa namuomba kazi, namuomba kazi akanikataa, akanifukuza. Sasa sijui ikawaje, nikajikuta asubuhi naamkia mtaroni, sina nguo hata moja, nguo hata moja sina. Lakini nachomshukuru Mungu ameniachia bia yangu hii hapa, nijimwae mwenyewe, nikapitia kwa maamini pale, nikachukua moja moto moja baridi, kwa sababu nilikuwa na chupa, wakanipa bia. Sio mbaya, ndio maana mdogo wangu naona asubuhi na mapema.
Yaani kaka, mimi nakwambia, hayo mapombe yako siku moja yatakutokea huko. Wapi? Wapi? Puani nakwambia. Check sasa, wameshakuibia kila kitu. Umefaidika nini wewe? Haya mapombe yako yanakuendekeza. Ungekuja hapo ungelala kama siku ile. Ningekuibia mimi ungepungukiwa nini wewe? Ungepungukiwa nini? Mimi nakwambia lakini kaya atakuja kutokea puani.
Unajua kaka, mimi kuna vitu vingi sana ambavyo nimevifikiria, alafu vinaniumiza sana kichwa. Unajua wewe ushakuwa mtu mzima sana. Muda mwingine hata nikijiangaliaga hivi mimi najiona kabisa wewe una uwezo wa kunizaa. Sema baba yetu tu ndo vile alikuwa naye atulia, anapenda chini kuliko juu. Mimi kuna wazo nilikuwa nimelipata, nikasema hili wazo nikimfikisha kakaangu awe achomoe. Kutokana na nini? Kuna baadhi ya vitu kwangu mimi vinaenda mrama kwa sababu mimi mwenyewe sina kipato cha kujikimu. Unajua kipato cha kujikimu huwa kinazalishwa na nini? Na biashara yako mwenyewe binafsi ambayo unaweza ukaisimamia ukaiendeleza, lakini pia hata changamoto zake wewe mwenyewe ukawa unaweza kuzimudu. Mimi nakuona sana. Nakuona muda mwingine unasafiri unaenda Dodoma, unaenda Mwanza. Ukitoka hivyo mara sometimes nakusikia uko Shinyanga, lakini hakuna hata siku moja umesha kuniambia mdogo wangu, twende leo ukajionee huko harakati za maisha zimekaaje, twende ukajionee mwanga halisi wa maisha upoje.
Zaidi zaidi tu wananiambia kuna changamoto na nini, nikaona sio kweli. Nikasema kakaangu nikwambie kwamba mimi nimepata wazo. Ima na mimi na biashara yangu, kama sio library kwa kuuza movie za jumla, basi niwe hata na biashara ya duka la nguo ili na mimi mwenyewe nianze kujitegemea sasa.
Eti eh? Yaani umelenga mle mle mdogo wangu.
Sawa mdogo wangu, usijali. Mimi nimerudi, kaka yako nipo salama salimini, nimerudi, hawajanikata vidole, hawajanitoa mdomo wa kunywa bia, mimi nipo salama.
Kwa hiyo nasamini sana hiyo pombe yako, sio? Mimi nakwambia itakuja kutokea puani siku moja. Asiyesikia la mkuu vunjika guu, shauri yako nakwambia.
Sawa mdogo wangu, wewe mdogo wangu.
Hey, makubwa. Kulikoni?
Ndio hivyo. Karudi hana hata
Wewe, Diki. Vipi? Nguo ziko wapi?
Ah, amra sura sema tangu jana mimi nikaenda hivi, kuna mzee nikaenda kutafuta kazi, ule mzee akanifukuza. Katika kunifukuza mimi nikashangaa asubuhi naamkia mtaroni, nikasema basi kwa sababu ameniachia chupa yangu hii hapa, basi nikapitia kwa Mamina pale nipate moja moto moja baridi. Ndio hivi nimerudi mdogo wako, lakini nipo vizuri, usijali.
Nisikize nikwambie Diki. Nishakwambia huo ulevi utakutokea puani. Nimeongea na wewe zaidi ya mara tatu. Haunisikii. Hivi baba na mama waliniachia nyewe dogo zangu niwalee ndo niwalee kwa staili hii kweli? Diki, kwa nini kila siku naongea na wewe unisikii? Haya mapombe wewe atakufikisha wapi? Wewe ni mtu wa aina gani? Kila siku lazima ujinyee, ujikojolee. Umekuwa kama chizi mdogo wangu. Lakini baba na mama walikuacha ukiwa salama kabisa. Nini shida? Nini kinachokusumbua wewe kwenye hicho kichwa chako unakuwa kama chizi hivyo? Nimekuchoka Diki kwa mambo yako ujue. Yaani nimekuchoka. Hivi kwa hali hiyo utapata hata mawifi wewe? Hivi utapata mawifi wewe kwa hali hiyo? Nani wifi atakaye kutaka wewe unajikojolea? Dume zima unajinyea. Hueleweki, kuoga huogi. Shida nini? Mwanamume mzima ovyo wewe.
dada.
La!
Yaani dada wewe msamehe tu. Huyu sio akili zake, lakini hivyo alivyomuibia amejifunza.
Hebu nenda kaoge huko bwana wewe. Nenda kaoge bwana.
Msamehe. Kaoge.
Mungu wangu jamani. Basa kila siku nakwambia ndugu yako huyu mipombe.
Sasa dada ndo ndugu yetu, tutafanyaje sasa?
Hebu mshike mtoto huyu nenda ndani.
Njoo basi. Yaani naye huyu. Njoo. Twende tukale na wali.
Nenda naye ndani.
Dada kwani unaenda wapi?
Mimi naanika hizi nguo hapa.
Maana hii safari nisingekwama njiani gari kuharibika. Nilipanga kusema nikufungulie biashara kuliko unavyoshinda tu nyumbani. Kwa hiyo utegemee nikiondoka sasa hivi. Namaliza siku hizi, nikirudi lazima nikufungulie biashara. Lazima nikupe mtaji. Kama unataka duka, unataka nini, mimi nakufungulia mdogo wangu. Kwa hiyo kwa swala hilo usijali, labda kama kuna lingine.
Sasa mimi kaka sina mengi ya kusema. Zaidi zaidi nakujua wewe kwamba maneno yako ni mengi mazuri kutekelezeka. Basi nasubiria ahadi yako. Ukinitimizia hilo, yani mimi sina deni na wewe.
Ndiyo, ndio. Ah, kwako tena mdogo wangu.
Vipi? Ambie. Niambie shemu.
Niambie. Sasa mama.
Salama shem. Afadhali nimekuona. Hapa hivi ndo nilikuwa nimekaa na kaka. Tumediscuss mambo mengi. Mengi. Lakini sasa kubwa zaidi aliyosema kwamba kuna kama laki hivi na nusu hana hapa. Ila alisema kikuona tu wewe unaweza kunipatia.
Jamani.
Ah. We, acha kumtania shemeji yako, unasikia? Anakutania tu.
Jamani, ujue masuala ya pressure mimi mwenyewe sitaki.
Ne? Unajua kabisa shemeji yako mnene hivi, pressure sana, alafu namtania mambo kama haya, anakutania tu mama.
Oh. Sasa mume wangu.
Ndiyo, ndio.
Mimi naenda zangu kwenye kikoba.
Eti nimeona tu muda huu ni vikoba huu.
Baadaye basi. Kama unavyojua. Baadaye basi.
Hapo.
Aya, sawa sawa sawa.
Haya, poa poa.
Aya mama.
Sasa mimi nadhani hapo kaka mimi sikudai tena. Kwa hiyo nashukuru sana na kila kitu kitaenda sawa.
Eti.
Yaani nasema wewe umefanya kila kitu, umedid well.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu.
Sodoma, Sodoma.
Kaka, yaani hata sijui nikuombaje msamaha. Siku ile nilikutupia maneno wewe. Hivi natumaini ulijisikia vibaya. Pole.
Usijali. Unajua siku ile nilikuona kabisa kwamba haukuwa sawa, ulikuwa na stress. Kwa hiyo hata nilivyokumwagia maji pale ni kama ndo nikakuchokonoa zaidi. Umeona? Kwa hiyo pale nikawa kama nimechochea moto. Kwa hiyo watu ulivyonirusha maneno mengi, lakini nichukua tu kawaida kwamba nilikuwa nimekukosea, lakini wewe ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Nisamehe sana, yaani siku ile nilikuwa na mawazo sana.
Usijali, mimi nishakusamehe rafiki yangu. Alafu ndo hivi tena, kumbe ni mshirika mwenzangu. Amani amani. Usijali rafiki yangu, tuko pamoja.
Basta. Mimi kila siku nakwambia, wagu unashusha munkari. Unajua sometimes tunakuwa tuna stress ndio, lakini usiwe mtu wa kuongea ni hata kabla hujajua shida ni nini. Mtu alikuwa ameshakuomba msamaha, amekosea, ni bahati mbaya, lakini wewe yani unazidi kung'aka. Inakuwa sio nzuri, sawa eh? Lakini mimi nafurahi kwa sababu mmesameheana na nini, na msamaha ndo jambo la hekima. Kwa sababu hata vitabu vya dini haviruhusu kabisa kuishi na vinyongo kwenye mioyo yetu ama vifuani mwetu. Lakini pia mbali na hilo ambalo nimelizungumzia, nilikuwa na la kuzungumza. Nizungumze na ninyi wawili. Ndio tunahudhuria kanisani, ibada tunazifanya kila Jumapili. Lakini kuna kitu ambacho natamani sana mkifanye nyinyi wawili, tukiongeze katika imani zetu. Ni juu ya swala la kuja kwenye kwaya, lakini pia kwenye mafunzo ya Biblia. Nitamani sana iwe hivyo kwa sababu hivi vitu viwili ni nguzo muhimu sana katika imani zetu. Tunaweza tukawa tunaenda kanisani ndio, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vituongeze, vituboost imani zetu. Hasa katika swala la hilo kuimba kwaya, mambo ya Biblia, hasa hasa Biblia. Yaani yale maneno yanakuwa yanatuboost na yanatukuza sana kiimani. So sijui kwa upande wako Bahati unaweza kuzungumzia vipi hilo?
Mafunzo ya Biblia. Kwa hapo kama imenigusa. Mafunzo ya Biblia napenda kwa sababu hata neno linasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Tena ukizingatia Yesu alimshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Umeona? Kwa hiyo ukiniambia habari ya kujifunza Biblia, hapo ni kama ndo unakuwa umenigusa, maana mimi napenda sana kujifunza neno. Nataka nikomae kiroho, niwe na furaha kwamba hata nikikutana mapepo haya madogo madogo haya, nisumbue. Hapo umenigusa. Kwa hiyo mambo ya swala kujiunga hapo nini, sio kama vile kwamba sijui kiingilio namna gani.
Yaani ni muda wako tu na unavyowiwa. Je, unaitwa, kuna sauti inakuita ndani kwamba natamani kabisa kujifunza Biblia. Kwa hiyo ni muda wako, kwa sababu Biblia tunajifunza ni siku ya Jumanne na Alhamisi mida ya saa 10 jioni. Asubuhi yote kuanzia saa 1 mpaka saa 9 na dakika ngapi utafanya shughuli zako mwenyewe. Saa 10 jioni utafika hapo utajifunza ni saa hilo limoja. Unajifunza basi unakuwa tuko nganga kiimani. Lakini vipi kwa upande wako Vasta? Sana na swala ambalo nimelizungumza hapa.
Mimi tena kwenye kwaya. Pale unavoruka, yaani vile unavoimba unatabasamu, mimi yani nachoka, yani natamani. Sema tu nashindwa yani kuwafuata nyewe vijana, sijui niwaambie nataka kujiunga kwenye kwaya. Nashindwa, sijui sasa nimfuate baba mchungaji hapo ndo sielewi, au niende kuna uongozi mwingine, niende nikajiingize huko ili niweze kuingia kwenye kwaya, ndo sielewi yani.
Wala hata huna haja ya kwenda kwa baba mchungaji, kwa sababu mimi niko pale, ni mwimbaji kwaya mzuri tu. Hivyo kwa sababu mazoezi yetu ni kuanzia Jumatatu, tunafanya ni Jumatatu na Ijumaa saa 9 jioni. Kwa hiyo Jumatatu tunaenda pale, nitakutambulisha kwa mwalimu wa kwaya, basi unakuwa ushamaliza. Yaani hilo hata halina kipingamizi. Lakini kwa upande wa kusoma Biblia, ni kujifunza Biblia, vipi kwa hapo?
Biblia. Hivi dada, yale maneno yote ya kwa Biblia unaweza ukashika kichwani? Pia natamani Biblia ila kalokango sana sana kwenye kwaya.
Sawa. Basi mimi nimefurahi sana kwa kuwa tua moja jamani. Hata katika Warumi 6:1 inasema nyinyi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo jamani, sisi ni vijana ambao tujijue kabisa kama sisi ni hekalu la Mungu. Pale tunapotembea, tunapolala, tunapoamka, tujue kabisa sisi ni watu wa kumcha Bwana kila itwapo leo. Kwa basi mimi nashukuru sana kwa kuwa tumekuwa ni wamoja. Asanteni sana jamani wapendwa.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu tena.
Mkono wa baraka.
Yeah. Ila bahati.
Kuna muda Chini kitafakari ya nyuma, huwezi mzania kama mchafu, ana tabia mbaya, kayageuza mapenzi kama sarafu, aishi kama vocha kwa nguruwe. Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna. Familia mbaya isiyo na haya, kutwa heshima kukoseana. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.